Majirani zangu mpo? Nawaita jamani. Hizi ndo nguo alizovaa Hamisa Mobetto kwenye harusi yake. Tupitie moja baada ya nyingine. Ya kwanza ni hii bride robe, kama mnavyoiona ni pink na purple. Lakini pia imejaa huko nyuma, unaona eh? Imeshiba hatari. What do you think about it? Majirani, mji ulisimama. Na hiyo ndo nguo yake ya pili, ambayo ndo nguo yake ya harusi sasa aliofunga nayo ndoa. Angalieni jamani, shingoni jewelries ni nzuri, kichwani nimependa shela lilivyokaa, lakini hii rangi ya nguo imematch sana na mume wake. And hii rangi, choice ya hii rangi huwaga ni rarely chosen, na nimejaribu kuitafuta, ipo kwenye shades of blue. Haya jirani, tuendelee na nguo yake ya pili, na ni hii hapa. Kiatu mimi kilinimaliza, alafu hilo ua likanimaliza kabisa. Ukifata tena na hizo accessories alizoziweka hatari, makeup nzuri, the walk, she has that model walk, bado ipo kwenye damu yake. Hilo shela hapo kichwani, ala we umalize, yani umalize makeup vizuri, umalizie na nguo vizuri. Hapo anakumbatiana na somo wake na mamake ndo yule kule amekaa amevaa pink. Jamani jirani, hebu niambie huu muonekano wa pili vipi, unauonaje? Hebu angalia hapo mtoto jicho jicho. Haya jirani yangu, kula kwanza hicho kijembe.
Kupata kabisa ndio ulomchukua mwana kunyanyasa, kama bado hujajua, hujajua fungu lako la kukosa la kukosa.
Haya, calm down, calm down. Haya, tuendelee. Hiyo hapo ndo sare yenyewe. Kulikuwa na sare nyingi, lakini tuende kwenye nguo yake ya tatu. Alivaa hiyo off white ina gold. Jamani nyie sijui mpo au mmefunga milango majirani. Haya, huyu hapo mrembo wetu hapo akiwa na mama yake. Hii nguo nimeipenda hii ya tatu, ina usomali somali fulani hivi, but it looks nice kwake. Guys, majirani zangu, hebu niambie nguo gani pambe, nguo gani imempendeza yani sana. Ukiona hii pambe kweli, ya kwanza, ya pili au ya tatu? Bye.